Msaada, nisaidie, msaada, mdogo wangu Kitengo, mama nisaidie, mdogo wangu Kitengo, msaada, mama nisaidie.
Abubakar! Abubakar!
Eh, mke wangu. Ah, niambie kipenzi changu.
Kwa maana hiyo muda wote napaza sauti yangu unisikii ama nidharau?
Hapana mke wangu, sio kwamba sijakusikia. Kuna vikazi nilikuwa namalizia hapo, sasa ndo nimeshamaliza nimekuja mpenzi wangu.
Sasa basi, chukua pesa hiyo hapo, naomba ukafanye mahitaji. Nahitaji kura, nahitaji nende kwenye mizunguko yangu. Sasa nenda unapopajua wewe.
Ah, usijali mke wangu, kupika tu. Haya.
Oya mamtu.
We vipi?
Vipi tena vipi? Mbona sijakuelewa mama? Mimi nakusalimia, nimekuona njiani ile nakusalimia kwa sababu mama mtu wangu. Sasa mbona kama hivyo sasa?
Shida yako?
Kwa hiyo niambia mimi shida yangu nini ongo?
Dunia simama nishuke mie.
Hivyo mimi nikufanyia nini wewe? Hata nikaibe benki nini kuletea mazingira au sio? Au ni mkabe wakala kipindi amefunga ile, ni mkabe nikuletee mazingira yote. Sema una feli ujue mimi nakuelewa unajua. Au nachukuliaje? Jipanza nimekwambia mama.
Aha, sikia nikwambie, sikupendi, sio kwa kuona wala kwa kusikia na kwa kutamani pia. Sijui unanielewa eh? Na mapenzi ni hisia, sina hisia na wewe hata kidogo.
Ah. Wewe Mobeto uongo.
Habari ndio hiyo.
Wewe Piskali uongo. Unachukua HKN.
Yaani humo humo ndugu wangu. Yaani udugu humo humo tena hapo hapo umejua kunikosha kwanza. Alafu wewe hivi uliona wapi gari bovu likasukuma gari zima? Eh?
Aswa?
Ulisikia wapi? Au uliona wapi? He? Kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo hata ueleweki, nywele timtim kama vile takataka za baharini. Lo, wachi.
Kwa mimi gari bovu au sio?
Pigia mstari.
Sema nini sikilizia sasa. Mimi nakuja kufanyia kitu wewe mwanangu, wewe utakaa unisahau. Alafu kitu ninachokuja kukufanyia mwanangu, eh? Utaisoma namba, Yesu atapenda.
Shoga yangu debe tupu lisikutishe.
Hatukuogopi, kafanya kitu chochote kile, siogopi.
Sawa Mobeto, mimi nakuonesha uozo.
Mambo safi, mzima eh?
Poa, vipi? Karibu.
Ah, asante. Sasa nataka nyanya hapa. Kabichi shilingi ngapi?
Kabichi 800.
Nyanya unauza shilingi ngapi?
Nyanya fungu 200, 300 na kuendelea.
Basi kabichi na nazi, nazi shilingi ngapi?
Nini?
Na hizi nazi, naona hizi kama ziko tofauti kidogo.
Hapa kuna 1200, kuna shilingi 1300.
Mm. Ah, poa.
Mambo. Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Ah, Abubakar, naona siku hizi tangia uoe unanawili. Mashallah, hata ndevu kidogo zinavutia.
Ah, ni kawaida.
Ah, Abubakar, labda nikwambie tu kitu. Nafahamu kama umeoa na hupo na mkeo sasa hivi, lakini jaribu kunifikiria hata na mimi, nakupenda bado.
Nisikilize Omlati. Ujue jambo lilolifanya mimi ni sahihi sana.
Kuhangaika hangaika, sio ni jambo zuri. Pia nimeamua kutoka zebu hili kuja zebu hili. Nimefanya kitu sahihi sana na ndo maana nimeoa. Kwa maana hiyo sasa, naomba uniache, mi ni mume wa mtu. Ah, dada samani, naomba niekee kabichi hizo nazi na vitunguu.
Naomba unisikilize. Kwani mi sifai kuwa mke wa pili? He? Kumbuka naumia na bado nakuhitaji.
Umlati, sio kwamba ufai.
Na vitunguu navyo vingapi?
Kimoja dadangu, naomba utambue jambo moja, siwezi kufanya hivyo tena.
Sikia basi, nisikilize japo hata kwa dakika moja.
Umlati, mimi ni mume wa mtu, naomba usinisumbue.